Yes, mtazamaji wa Fety Media. Leo tupo nje ya mji kidogo, kuna mambo ambayo inasadikika kwamba yanaendelea katika mji huu. Nikukumbushe kwamba sisi tupo katika mkoa wa Kigoma na tumeweza kupigiwa simu na mdau kuwa kuna sehemu kuna maajabu ambayo yanaendelea, kuna mto ambao una maji yanaongea na mazozo kibao. Ni yapi ambayo yanaendelea katika mto huu? Na imani ni maeneo ndo haya kama unavyoona, tushafika hapo chini kidogo kuna mto. Tukaona sio mbaya tusogee mpaka pande hizi ili tushuhudie. Kama unavyoona ng'ombe, miti miti, si michikichi ya nini, si kama sikosei ni ya mawese. Okay? Tupo na mwenyeji hapa ambaye ametuleta mazingira haya. Tajaribu kuongea naye kwa kidogo kwa ufupi. Kipi ni sehemu gani hivi? Ni mazingira haya? Tupo na mwenyeji wetu hapa kidogo ndo anajaribu kutupeleka. Sasa si ndio pale au?
Ndo pale.
Sasa tunaendaje hapo? Naona kama nani hapo?
Ah, hamna. Sasa hivi mchana papo good, ila usiku kuna na mizimu hapa.
Tunaweza tukaangalia. Maji yanaongea kwa sasa hapa, maji yanaweza tunaweza tukaongelesha.
Sasa hivi papo fresh, ila usiku hapa kuna na mizimu.
Kwa hiyo maji yanaongea.
Maji yanaongea. Kuna mzee waga anakaaga pale. Kama vipi tunzetu tushuke tukaone.
Okay. Si hatari, maji yanaongea, ngoja nikashuhudie.
Usiku watu hawapiti.
Kwa nini?
Ndio hivyo mambo ya mauzauza kibao yanakuwepo.
Tapo.
Napita hivi. Leo mzee leo mbona tumemkosa?
Pale.
Maji yenyewe ndio hayo hapo.
Tunaweza tukasogea mpaka pale.
Ah.
Nyewe sasa muogope kwa mchana.
Kama mchana sasa hivi free. Ila mida usiku hapa ni uongo.
Sawa, basi tukaone. Pengine hapa kuna maspika huku chini. Maji yanaongea kweli?
Inaongea maji. Sio mchana panakuwa fresh, ila usiku unakuwa na mauzauza kibao.
Siku mazoezi. Yaani ilikuwaje kwaje mpaka ikawa hivi?
Ah. Sema kiufupi watu wa zamani wenyeji wa huko story ndo anayo kwa undani zaidi, ila mimi nimekuta juu juu tu.
Kwa mazingira haya na maana tunaweza kumkuta mtu yoyote ambaye ni mwenyeji tangia kitambo. Mbona muda gani kwani?
Ah, mimi hapa na miaka 5 natoka nipo hapa.
Ukiendelea kuna kitu chochote cha ajabu ambacho ushakishuhudia mazingira haya?
Ndio.
Kitu gani?
Nimekuta jeneza hapa.
Jeneza?
Jeneza hapa. Sasa kuna mzee anakuaga anakaaga hapa, ila sasa hivi sijajua sipo mishemishe zake, huwa anakaa hapa.
Sasa yani mimi sijaelewa hilo jeneza ulikuta katika mazingira gani?
Unalikuta juu ya maji hapo ukipita mida usiku. Unalikuta jeneza hapa juu ya maji.
Linafanya nini?
Nimetulia tu sasa na mwenyewe ndio maana nimekuelekeza yani kwa mimi yani kwa jinsi ninavyo yani ni
Kwa jinsi? Ngoja labda tujaribu kuna nini? Hapa mazingira yalisimama wapi?
jeneza katikati hapa. Zamani kivuko kilikuwepo hapa. Tulikuwa tunavukia hapa. Ila mauzauza alipotokea hivyo wamebadilisha kivuko, sasa hivi kipo pale. Kama vipi tunaweza tukaenda kukiona nacho.
Ina maana mauzauza haya yanaweza kutokea tangia zamani, sio sasa hivi.
Wakati tunakuwa kuwa sisi tupo wadogo wadogo.
Sasa hivi mbona balaa? Maji yanaonekana hapo.
Maji haya yanaonekana.
Huu mto umetoka wapi?
Huu mto umetokea mitaa mmoja hivi unaitwa kama sikosei, sio mbali, tunaweza tukafika na tukachora mazingira ya pale jinsi yalivyo.
Ina maana sio mbali kutoka hapa. Na urefu wake vipi? Hamna mamba, pengine labda una mamba afu gesi ndio vile.
Ah, labda kenge, sio mambo. Labda
Huyu kwamba sio mrefu sana mtu.
sio mrefu sana. Ila mto umefika mpaka ziwa.
Ila mbona kama naona huku upande huu pale panaonekana tena. Maana hapa mnavuka hata kwa mguu hapo.
Ndio maana nimekwambia zamani kulikuwa kivuko hapa. Ilivyoanza kutokea mauzauza hayo, ikabidi kihamishwe kivuko kiwekwe pale.
Na huku kuna nini? Ngoja hebu kuangalia. Mbona naona kama kamto kadogo afu kana vitu vya ajabu sasa. Hatari. Isije ikawa nimekuja hapa afu usiku hiki kinini hivi.
Usiku nakutana na jeneza hapa, usikie masiara.
Kuna virangi rangi hapa naviona.
Ndio mauzauza yenyewe. Sema sasa hivi ndio sijajua, pia anakuwa ana nguvu.
Hivi.
Ila ukipita usiku hapa ni hatari.
Sasa mbona kama huko maji yanatembea afu ukiangalia kule maji hayatembei inakuwa.
Ndio hapo sasa uone mauzauza hivyo kwa ajabu ya hapa. Kule maji yanatembea ila hapa yametuaa.
Sasa hii mbona ni balaa. Kinini tena? Ndio ameanza kuongea.
Hamna.
Sasa hapo ndio unasema huku kuna nani?
Kivuko
Okay.
ambacho kiko hapa kimeonyeshwa pale.
Ambacho kiko hapa kinaangalia kule. Hapo kuna vitu vinarukaruka bwana. Vinini? Au samaki?
Hao samaki hao na vyura huko.
Kwa kumbe kuna samaki, kuna kila kitu.
Humo kila kitu, samaki, chura, vyote vimo.
Jua hatari sasa. Hebu tukaangalie huko inakuwaje kwaje huko. Ah, kivuko ndo kile pale.
Kivuko ndio hicho hapo.
Ah, kwa hiyo hapo mlikuwa mnavuka.
Ndio maana sasa hivi kuna watu hawapendi kupita mara kwa mara toka mauzauza ile iko njia ya kwenda shule hiyo.
Shule gani iko?
Shule, kuna shule moja inaitwa Tandahimba.
Ah, okay.
Ukipita hapo kuna shule juu ipo Tandahimba hapo.
Ah, si hatari. Huku Kigoma huku kuna mambo kweli kweli. Naona hapo kuna miwese. Hii miwese ndio ile wanatengeneza mafuta, si ndio? Ah.
Mafuta, sabuni. Ndio hiyo hapo.
Sabuni?
Mese wanatengeneza sabuni.
Kivipi yani sabuni? Mimi najua mafuta.
Ikichujwa vizuri ya. Kuna sabuni wanaita sabuni za Mbossa. Ndio hiyo hapo.
Ah, zile peke zake za katikati zile, si ndio?
Ndio hiyo hapo hiyo miti.
Okay. Mimi nataka hapa tumpate mtu ambaye kidogo mle umeenda ile anisimulie historia hapa. Tunaweza tukawapataje?
Kama inawezekana tukimsubiri yule mzee, maana ndio mida yake, maana yeye hachezi mbali na hii mitaa.
Kwa mzee ambaye anashindaga.
Muda wote lazima umkute hapo, muda mwingi.
Kwamba ndo mnamuhisi kama ndo ametupa haya madude.
Sijajua. Kwa hilo yani sina ukweli nao.
Basi poa, ngoja tumsubiri hapa mimi na wewe huku kama atakuja ama hatakuja. Okay.